Karibu katika chaneli yetu ya Forward Sign Media. Kwa wakati huu unakwenda kuelezea madhara yatokanayo na kutumia simu kwenye giza. Lakini nakusii, ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa zimeuploadiwa katika chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Matumizi ya simu za mkononi wakati wa usiku yamekuwa ya kawaida sana. Hii ni kutokana na watu wengi wakati wa mchana wanakuwa katika majukumu mbalimbali. Jambo hili ni zuri, lakini tatizo linakuja ikiwa utatumia simu ya mkononi wakati taa zimezimwa. Pale taa zinapokuwa zimezimwa usiku, upasi kutumia simu ya mkononi, hasa smartphone. Tabia za kutumia simu muda ule kabla ya kulala huku taa zinapokuwa zimezimwa inaweza pelekea matatizo makubwa sana. Kwa sasa idadi ya wagonjwa kuanzia umri wa miaka 30 hadi 40 wanatafuta matibabu makubwa. Hii ni kutokana na matumizi ya simu za mkononi, yaani smartphone gizani. Profesa Riri, kiongozi wa hospitali ya macho huko Singapore, ninamnukuu akisema, mionzi ya moja kwa moja kwa zaidi ya dakika 30 na kuendelea inaweza kusababisha mpangilio na mbadiliko wa seli macho na hivyo kusababisha saratani na kushindwa kuona kabisa. Kupata saratani ya macho inamaanisha unasubiri kupoteza kuona, kwa sababu utaalamu wa afya kwa sasa hautibu saratani. Hivyo ni bora tuache kutumia simu za mkononi gizani ili tujikinge. Simu za mkononi smartphone zenye mwanga mweupe sana karibu na macho gizani unabadili mfumo wa seli macho na kupelekea matatizo ya saratani ya macho. Profesa Riri amesema dalili za mbadiliko wa seli macho mara nyingi wanazigundua watu wenye umri mkubwa, yaani wazee, ila kwa hivi sasa zinagunduliwa hata na kwa vijana wadogo, hasa wenye umri kuanzia miaka 30 hadi 40 wanaoongezeka kwa asilimia 3, na wote hawa ni watumiaji wa simu za mkononi, yaani smartphone kupitiliza. Hata hivyo, kutumia simu yaani smartphone gizani sio sababu ya tatizo la kupelekea saratani ya macho, na pia kidogo inaweza sababishwa na ugonjwa wa macho makavu, mtoto wa jicho na mwisho kupelekea kupoteza kuona. Dalili za mwanzo kama vile vipele vidogo vidogo huwa zinatibiwa kwa mionzi, sindano na madawa. Profesa Lili atoa hoja kwamba kikubwa cha muhimu ni kuwa mbali na tabia za kutumia simu gizani, sababu tabia hizi za kutumia simu hasa smartphone kabla ya kulala zitakusababishia matatizo ya maisha yako kwa ujumla. Ili kujiangalia sisi wenyewe na familia zetu, yatupasa kutozima taa endapo unatumia simu ya mkononi. Ni hayo niliyokuwa nimekuandalia kwa wakati huu. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kutazama FMB TV na kufuatilia Forward Sign Media.